Watu 7 wamekufa katika maeneo tofauti wilayani Lushoto mkoani Tanga, huku hekta zaidi ya 100 za mazao ya chakula na biashara zikiharibiwa vibaya na mvua za vuli zinazoendelea kunyesha mkoani humo. Mwanahabari wetu William Kazija ametembelea eneo la tukio, anayo taarifa zaidi.
Uchunguzi uliofanywa na ITV umebaini kuwa watu watano wamekufa katika barabara kuu inayotoka tarafa ya Mlalo kwenda kijiji cha Bagai, wakiwemo akina mama wanne waliokuwa wakienda mnadani kuangukiwa na maporomoko ya mawe na udongo, huku mama mmoja na mwanafunzi mmoja wakiangukiwa na ukuta wa nyumba. Akizungumza na waathirika katika eneo la tukio lililopo kijiji cha Mlalo, kata ya Mlalo, mkuu wa wilaya ya Lushoto January Lugangika amesema mbali na maafa hayo, pia daraja kubwa linalounganisha kata ya Mwangoi kwenda makao makuu ya wilaya limesombwa na maji, huku nguzo 7 za umeme zikisombwa na maji ya mvua.
Mmeona miundombinu ya umeme, nguzo zote zimeanguka, lakini pia karibia nguzo 7 zimeanguka. Ukiangalia madaraja maeneo ya pale Mwangoi pale daraja limekatika. Lakini pia ukiangalia suala la nyumba nazo zimebomoka. Na sasa hivi kutakuwa na uhaba mkubwa sana wa mahitaji mbalimbali kwenye maduka yetu ya hapa Mlalo. Kwa sababu ukiangalia vibanda vingi vyote hapo vimeondoka, vingi vingi vingi.
Katika tukio hilo, mkuu wa wilaya ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Lushoto amewataka wananchi wanaoishi pembeni mwa njia kuu za maji kuhama mara moja kufuatia nyumba zaidi ya 10 pamoja na maeneo ya wafanyabiashara kusombwa na maji ya mvua, huku mazao ya wakulima yakiharibiwa vibaya.
Sasa maeneo haya yote haya muhame. Muhame haraka sana iwezekanavyo. Leo bado tunaongea hivi kwa amri, kwa kuelewana, lakini itafikia hatua aidha watu watakufa, hatutalazimisha, lakini watu watakufa kulingana na mafuriko. Pengine tutakuja kulazimishana hapa duame kwa amri.
Kufuatia hatua hiyo, baadhi ya waathirika wakiwemo wafanyabiashara wameiomba serikali kuwasaidia kwa kina, kwa sababu wengine hawana makazi, huku baadhi yao hawana maeneo ya kufanya biashara baada ya maduka yao kusombwa na maji ya mvua.
Sasa hivi tunapoongea, ikitokea kuna kwenda Lushoto, barabara hazipitiki vizuri. Kwa hiyo niombe sasa kwamba kila utakavyolifanya hakikisha cha kwanza kabisa ni barabara hii ifunguke.
Mimi jamani ndio nimepata hasara kama hivi mnavyoniona hapa. Kibanda kimevunjika, mali yote imeenda. Mimi nimechukua mkopo wa Blaki. Sasa sijui nitarejeshaje. Kama mfanyabiashara mdogo mdogo, naomba jamani serikali watizame kwa jicho la huruma, kwa sababu sisi hatutaweza tena kufanya biashara.
Mlalo ndio sehemu inayotulisha sisi raia wote wa jimbo hili. Leo maduka tegemezi tayari yameshakufa kwa ujumla, yameenda, si ndio? Kwa kipindi hiki ambako sasa tuko kwenye matatizo kama haya, mtatusaidiaje kupata zile kupata nafaka au nini, kupata chakula? Maana yake sasa hivi hakuna duka ambalo linaweza kufanya lolote. Hapa napo wakati tunaendelea kujenga barabara, miundombinu ya umeme, chakula tunapata wapi?
Tunaenda kutafakari tunafanyaje. Hoja sio moja kutafakari. Tunaenda kutafakari tunafanyaje katika haya. Hata sio chakula tu au miundombinu, hata watoto wetu pia wa shule.
Kutoka hapa katika kijiji cha Manolo kilichopo kata ya Manolo, wilayani Lushoto, mkoa wa Tanga, ni William Mgazija, ITV.